Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa hakika ni pigo kubwa sana katika taifa letu la Kenya na pia katika mabunge yetu mawili kupoteza viongozi mashujaa wetu wawili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Cheptumo ambaye ni seneta, alikuwa seneta wa Baringo, alikuwa kiongozi mwenye busara sana. Alikuwa kiongozi mwadilifu na hata wakati alipokuwa akichangia katika bunge hili la kitaifa, katika miswada na katika hoja, ungemwangalia ungejua huyu ni kiongozi ambaye anajielewa na anajua kwa nini yako katika bunge hili la kitaifa. Mheshimiwa huyu amefanya mchango mkubwa sana hata kule nyanjani. Tumezungumza na watu wengi sana kutoka sehemu za Baringo na hivi sasa ni pengo kubwa sana ambalo liko pale. Lakini kwa niaba ya watu wa Likoni nasema poleni sana. Mwenyezi Mungu apatie familia faraja na apatie taifa la Kenya faraja. Kwa ndugu yetu Malulu Injendi, pia alikuwa kiongozi mwadilifu, kiongozi shupavu. Ukiangalia katika Kakamega ilikuwa ni sehemu ambayo ni pahali ambapo chama cha chungwa kimebobea, lakini yeye angeweza kuchaguliwa akiwa katika chama cha UDA. Kwa hivyo ni kumaanisha alikuwa ni kiongozi ambaye anatenda mema na anafanya mambo zaidi, haswa katika mambo ya miradi. Ni mheshimiwa ambaye alikuwa mpole, hata ukimuona utamuona tu mwenyewe amevaa ule msalaba wake, nikijua kwamba yeye alikuwa Mkatoliki. Kwa hivyo taifa hili la Kenya na mabunge yetu tumepoteza viongozi shupavu, viongozi ambao michango yao haswa Malulu katika elimu alichangia pahali pakubwa sana, na Mheshimiwa Cheptumo amechangia sana katika zile kamati alizokuwa, hata ile kamati ya masuala ya kisheria. Kwa hivyo.
Mishi, time yake imekwisha. Ferdinand.
Mr. Speaker, on my own behalf and the behalf of the people from Kwanza and Trans Nzoia, I want to take this opportunity to send my condolence to my brother Moses Injendi, because he even came to my place in 2019 and helped me do some fundraising. He was a very dedicated man. We always met at the church down here. It's a Catholic, and there was a very Catholic church follower. You can see he had also always having a rosary. And we have missed somebody who was very intelligent. When it came to education matters, he would offer very good advice. And therefore, I want to take this opportunity to say pole to the family. And of course, William Cheptumo also, we came together here in 2013, and he was a very dedicated contributor to most of the issues in this house. And therefore, people in Baringo, I think, have missed a very intelligent person, and therefore also take this opportunity to send my personal condolence to the family of Honorable William.